Major breaking news, Shalkido is dead. Shalkido ameaga dunia.
Sorry, I've just seen an update here that we've lost Shalkido.
There is no way Shalkido is dead. No way.
Oh no, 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 no way, no way, no. You can't accept this, guys. Major breaking news, guys. Imagine eti Shalkido ametuacha.
So the breaking news yenye imetufikia hivi punde kwamba Shalkido ameaga dunia na familia ndio imeconfirm, baba yake ameconfirm, even Miracle Baby amepost pale kwa page yake na akaconfirm kwamba Shalkido is no more, is dead. So na ni some hours tu ago ndo madokta walikuwa wameconfirm na wakaambia familia kwamba Shalkido ako sawa, na the only problem yenye alikuwa naye ni kwamba the brain ilikuwa imedead. Walikuwa wamemwambia, wamesema kwamba brain is dead. So after some minutes hivi ndo wakakuja wakaconfirm pia wakaambia familia tena ati Shalkido ameaga dunia. So hii kifo ya Shalkido imekuwa so fast yenye imeacha watu in shock, yani watu waamini wanashindwa what is going on bana, hmm? What is going on? Kwa sababu unasikia walikuwa na nani? Walikuwa na Oga Obinna show pale Thika, hmm? Na wakatoka show vizuri kuperform, ilikuwa saa 10 na dakika 10 wakiwa pale Ruiru kwa petrol station, na hapo ndo Oga Obinna alimwekeanga mafuta na akaambia Shalkido kwamba hii mafuta nimekuwekea hujui itasukuma wiki mzima, hii uende ubebe kwa stage ni ya wiki mzima, juu alimjazianga tank na wakaachana hapo vizuri, ni nini wakifanyiana majokes, na ikakuwa sasa saa 10 na hiyo dakika 10 ndo waliachana pale Ruiru nini petrol station, na ikakuwa Obinna sasa ananyorosha anaenda kwake na Shalkido anaenda kwake. So baada ya masaa kadhaa ndo inasemekana kwamba alipatikana kwamba amegongwa pale kwa highway pale Ruiru, hmm? Amegongwa kwa highway na wenye walimpata pale ama hawa the life savers wenye walipigiwa simu walisema simu ilipigwa saa 10 na dakika 30. Hapo ndo simu ilipigwa na wakasema kuna mtu amegongwa hapa kwa highway na pikipiki na ameachwa, amegongwa na hit and run car, na hata gari ilimgonga haijulikani ni gani, kwa sababu aligongwa tu na hiyo gari ikatoroka. So ndo wale watu wa pikipiki wenye walimuona wakapigia emergency team, emergency ikapigia wale watu wa ambulance wakakuja wakamchukua wakamkimbiza hospitali pale KU pale Kenyatta Hospital wakampeleka pale hivyo akaanza kutibiwa, ndo familia ni nini wakatafutwa, wakakuja wakaconfirm kwamba ni Shalkido ako pale, ndo wakapigianga Oga Obinna kumjulisha what's happening, na hata Oga Obinna mwenyewe alikuwa in shock, akashindwa imekuwaje na huyu jamaa tumeachana naye sahi sahi, eh? Tumeachana naye saizi imekuwaje? Mpaka yeye hakuamini, akaenda mpaka pale Usindo akaconfirm yenyewe huyu kijana ako in critical condition, aongei afanye nini, amevunjika mguu yake ya left na akili. Daktari walikuwa wanasema hiyo wakati ati kwamba the bleeding, yani ubongo ina bleed, unaona, na imefura. So ikakaakaa hivyo ndo akakuja confirm baadaye ati ubongo imekufa kidogo kidogo, wameambia familia kwamba Shalkido is no more, ameenda. Oh, very sad, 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 sad news. May his soul rest in peace. Na hii imekuwa shocked sana na ikaleta story mob sana kwa mtandao, watu wengi wakisema Shalkido ametolewa kafara, hmm? Imeleta gumzo mtaani, yani watu wanasema ikakuwaje akanunuliwa pikipiki, ikakuwaje wakamsurprise hivi hivi, wakambuyia magift, kumbe wanamtoa kafara.
The same pikipiki yenye Eric Omondi amepea Shalkido ndio imemmaliza. Guys, no, tunakuanga na accident. Let's just try to be reality. Like Obinna and Eric Omondi. Mbona mmepeleka maisha ya kijana mbio hivyo? Mbona mnaharakisha maisha ya kijana hivyo? No guys, I'm so disappointed. Like hata sasa tutaogopa kuomba msamaha. Oh, not msamaha, tutaogopa kuomba watu msaada.
Which tuthibitisha kwamba ni nani haswa ndo the main mwenye ametoa Shalkido kafara, ni nani huyu amemtoa sacrifice, haijajulikana ni nani mwenye muhusika mkuu, lakini yote hayo tisa kumi, may his soul rest in peace, na Mungu afariji familia ya Shalkido kwa hii wakati mgumu alionayo, kwa sababu wako na ni a young soul, ni kijana mdogo sana, father, a young father mwenye ako na mtoto wa miaka 5 na bibi yake pale hivyo, na anaishi na shosho yake. Anyway, may his soul rest in peace.
Tubongi mengi, tutaendelea kukupa hapa update tujue kumeenda aje na kumefikia wapi. Hii ni ka quick update nimekuja hapa nikujulishe. Anyway guys, I love you so much and thank you for watching this channel.